Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako ya JAI Online TV. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mara tu tutakapoziweka. Na leo nataka nikujuze faida mbalimbali ambazo hupatikana katika tunda ama tunaweza kusema mboga mboga maarufu katika mapishi ya jikoni, ambapo kina mama hutumia kwa kupikia vyakula mbalimbali ili kuleta ladha na ujazo nzuri wa chakula husika, kama vile mchuzi wa chukuchuku ama kwa kuyapika kwa nazi kwa ajili ya kutoelea wali au sembe. Hata hivyo, wengi hutumia tunda hili kwa kupikia achari majumbani, si kitu chengine bali ni bilingani. Tunda hili lenye asili ya India, ambapo limetoholewa kutoka katika neno la bainjan, limebahatika kupata jina la ziada la mfalme wa mboga mboga. Zifuatazo ni miongoni mwa virutubisho vinavyopatikana katika tunda hili, ikiwemo vitamini C, vitamini K, vitamini B6, magnesium, potassium, folic acid na kadhalika. Sambamba na virutubisho hivyo, kuna vitu ambavyo vinaifanya mboga hii kuwa bora kwa ustawi wa afya ya mwili wako kutokana na tafiti mbalimbali na kuleta matokeo mazuri kwa afya ya mwili ikiwa utakuwa na tabia ya kula kwa kujumuisha katika mlo wako mara kwa mara, kwani husaidia mmeng'enyo wa chakula, yani digestion, kupunguza uzito, kuzuia saratani, kuimarisha afya ya mifupa, kuweka afya ya ubongo, kuweka sawa shinikizo la damu, kuondoa msongo wa mawazo. Mtazamaji, mazingatio ya mboga hii, usipike sana kwa kutumia mafuta, kwani huondosha virutubisho na kupunguza ubora wake. Virutubisho vyake vimejikusanya katika maganda yake, hivyo unashauriwa usilimenye katika matumizi yako. Lengo ni kupata ubora wake. Usihangaike na tiba ya tatizo lako, suluhisho ni bilingani. Jitibu jikoni mwako kwa kutumia vyakula vya asili na jiweke mbali na vyakula vya kemikali, kwani ni adui wa afya yako. Mtayarishaji wa makala hii ni Khairat Nassor, ikisimuliwa nami mtangazaji wako Nura Salum. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.